Ana lipi la kusema baada ya Young Africans baada ya miaka 4 kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, leo anatangaza mbele ya Coastal Union? Habari yako?
Safi, mambo dada.
Fresh. Poleni kwa kupoteza mchezo mbele ya Young Africans.
Asante dada. Asante sana, ni matokeo.
Vipi matokeo hayo umeyapokeaje? Mmepoteza mbele ya Young Africans siku ya leo.
Matokeo tumeyapokea kwa masikitiko makubwa. Umeelewa, tumecheza mpira, bahati mbaya tumeadhabu ndogo ndogo vile tulivyozembea. Basi bahati mbaya ndo zile adhabu walizozipata ndo ametupiga. Lakini tunawapa pia hongera kwa kushinda, kwa kuchukua ubingwa. Ni kitu ambacho wamejitahidi. Lakini sisi kama mashabiki wa Coast tumetokea Tanga, tumeumia na tumeyapokea. Kucheza mpira kushinda ni kufungwa si tatizo. Umeelewa, kuna kufungwa, kushinda na draw. Kitu ambacho tulichokitaka sisi mashabiki wa Coast ni timu yetu tunaipenda, maana tumetoka Tanga kuja hapa kuishangilia. Tunapa Young Africa hongera, lakini tarehe 2 mwezi wa 7 tutakutana Arusha, ndio tutajua kuna kusuka au kunyoa.
Leo mmewaachia, unadhani watakubali na wao kuwaachia FA?
Dadangu, tushafungwa mara mbili, tumefungwa Tanga, tumefungwa Taifa. Kwa kiukweli tunachoongea, tukutane tu Arusha. Hatuwezi kufungwa kwa mara tatu.
Unadhani Yanga waliwazidi wapi leo mpaka wameweza kuwa?
Yanga of course wana wachezaji wazuri. Ni mistake tu ndogo ndogo yani kwa wachezaji wetu ambao na Coast walivyofungwa ile goli la kwanza wakapaniki. Walivyopaniki katikati pale wakatushinda. Basi dadangu, sina la kuongea sana. Tunapongera. Si mashabiki wa Tanga, tunarudi zetu Tanga na timu yetu. Basi tusubiri tarehe 2 mwezi wa 7. Ni hayo.
Vipi mlitengeneza nafasi nyingi sana lakini mlishindwa kuzitumia. Unadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Of course Coast mbele pale kidogo hawapo vizuri kisema kwake yani. Ni mwalimu ashaliona hilo, atalifanyia kazi.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Habari yako?
Mzuri, mzuri.
Poleni kwanza kupoteza mbele ya Young Africans.
Yeah, asante sana, asante.
Mchezo ulikuwaje? Mmeweza kupoteza mbele ya Yanga siku ya leo na wao wametangaza ubingwa.
Yaani mchezo amekuwa mzuri and Yanga kwanza I want to congratulate them. They deserve to win today's game. Amekuwa bora sana leo. Lakini kwa sisi I would just say umefanya mistake, anabidi sasa hivi urudi nyumbani, uanalyze mistake zenu, alafu we come back better and stronger, yeah.
Unadhani mlikosea wapi hasa siku ya leo?
Yani nisema tu Yanga they capitalize on errors, mistake, defensive errors umefanya. So kwa wote tu leo Yanga amekuwa bora, so I congratulate them.
Amekuwa bora sehemu gani mpaka akawafunga goli 3?
Yani kwa mchezo wote leo ametengeneza nafasi alafu ametumia nafasi. Sisi unatengeneza nafasi unapoteza. So they use their chances, ndio maana amepata shindi ya leo.
Mna mchezo mwingine dhidi ya Yanga finali ya FA. Vipi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa mbele ya Yanga?
Ya kwa finali ya FA mimi nasema tu Yanga apange vizuri kwa sababu hii league na finali tofauti. So by God's grace FA ataona course tofauti na leo. Yeah.